Hello, mambo vipi? Unatazama Udambwi Media. Tafadhali usiache kusubscribe. Mimi naitwa JCK.
Kwa ishu ya Haji kuomba msamaha ni kitu chema. Unaambiwa muungwana akikosea, cha kwanza unapaswa kuomba radhi. Kwa nini nakwambia ni kitu chema? Tumtazame Haji kama Haji, yeye ni nani? Ukijaribu kumtazama yeye katika taswira yake, kwanza ukubwa wa jina lake, yeye kama celebrity ana watu wengi ambao wanamfuata nyuma yake. Of course hao watu wengine wanaweza kuwa ni watoto, wengine wanaweza kuwa ni watu wazima, lakini wanahitaji kujifunza jambo kutoka kwake. Alafu pia baada ya kumtazama Haji, muangalie yule aliyekuwa anajibizana naye, yule ni mkubwa wake kama alivyosema yeye mwenyewe kwamba ni kaka yake. Inawezekana pia akawa yeye anajiita pia mtoto wake. Huyu ni rais pia wa taasisi, ni kiongozi wa taasisi kubwa ambayo ndio inasimamia mpira wa miguu, mpira ambao una wafuasi, mchezo ambao una wafuasi wengi zaidi ulimwenguni. Kwa Tanzania pia umechukua umaarufu wake hasa hizi miaka ya hivi karibuni. Ulikuwepo ndio, lakini sasa hivi umekuwa na watu wengi zaidi. Kwa hiyo unamtazama huyu kiongozi wa hili taasisi, alafu unamtazama na Haji. Labda wakati wanajibizana, Haji alikuwa anajiweka katika ukubwa wake ule kwamba brandi yangu mimi ni Bugatti na wewe ni nani wewe kama Karia. Kwa hiyo kuomba radhi, kwanza amechelewa kuomba radhi. Hilo lazima yeye mwenyewe akiri kwamba amechelewa kuomba radhi. Ilitakiwa pale pale tu baada ya kitendo kile kuwa kimefanyika. Hakupaswa hata kusubiri tamko la TFF kumuita kwenye kamati ya maadili siku inayofuata. Ilibidi yeye mwenyewe kwanza, kabla ya hizo video kwanza zilipoanza tu kutoka, alipaswa kujua kwamba mtu mzima nimevuliwa tauli, inabidi nichutame. Alipaswa kutoka na tamko si la kukanusha, bali tamko la kuomba radhi, kumuomba radhi rais, lakini pia kuomba radhi umma wa Tanzania. Lakini Haji ni mtu wa propaganda. Watu wanaofahamu Haji, of course sote tunamjua, lakini kwa undani wake yeye ni mtu wa propaganda. Ndio maana jambo lolote linalohitaji propaganda nchi hii, lazima Haji ahusishwe kwa namna moja ama nyingine, ikiwemo kwenye siasa pia. Na ukitazama msamaha wake una maneno, ndio una maneno fulani ambayo kimsingi hayakupaswa kuwepo kwenye kitu kinachoitwa msamaha wa kweli. Unapoomba radhi, unaomba tu radhi, manake unajua umekosea. Upaswi kuanza kujitetea kwenye msamaha. Hakunaga kujitetea kwenye msamaha. We omba msamaha, naomba msamaha kwa sababu we unaomba msamaha kwa kile ulichokosea. Hauombi msamaha kwa kile ambacho umekosewa. Unaomba kwa kile ulichokosea. Kwa hiyo huwa tunaomba msamaha kwa pale tulipokosea. Kwenye msamaha huwezi tena kuanza kumtuhumu unayemuomba msamaha. Yaani Haji ameomba msamaha alafu anamtuhumu Karia kwa kuanzisha vurugu. Sijui unanielewa. Kwa hiyo ni msamaha ambao ndani yake una vipropaganda fulani ambavyo kwanza anaanza kuambia namna alivyoomba msamaha, nilikwenda kwa Karia nyumbani kwa Karia, story ndefu sana, nikaenda nikakutana na mke wake tukanywa na juisi. Yaani anajaribu kuhalalisha kale kamsamaha jinsi ambavyo kalikuwa kepesi, yani hakakuwa na ugumu sana, mpaka na juisi tulikunywa tukapiga story na mke wake. Lakini pia ifike muda pia na yeye ajaribu Haji ni muhimu sana, amesaidia sana mpira wa Tanzania sana, na sio mpira tu, amesaidia mambo mengi kwenye jamii ya Tanzania sana. Hiyo tunajua mchango wake, lakini ifike muda sasa atengeneze jamii. Amewatengeneza watu wengi wanajifunza kutokea kwake, lakini sasa ifike muda aache kutumia violence. Violence kwa vitendo na violence, yeye mara nyingi ana violence ya maneno. Anaweza kuwa anaongea na waandishi wa habari afu akaanza kuwafokea waandishi wa habari. Nadhani hilo pia anapaswa akae alitazame kwa namna.
Kama ni hukumu wewe ungempa hukumu gani kutokana na kitendo kilichotokea?
Kitendo kilichotokea na msamaha aliyoomba, hukumu yake ni moja tu, kusamehewa. Hakuna kitu kingine, hakuna hukumu nyingine ambayo mtu aliyeomba msamaha, hata kama msamaha wake unakuwa na mashaka nao, lakini kama ameomba msamaha, hukumu pekee mtu anayeomba msamaha anapewa ni hukumu ya kusamehewa. Hata mahakamani, mtu ambaye anakiri kosa Na kuomba msamaha mahakama huwa inamtazama tofauti na yule ambaye anakunja roho.
Kwa hiyo Haji asamehewe.
Jamii ya Tanzania imsamehe, Karia msamehe, TFF pia wamsamehe kwa namna hiyo. Najua wana michakato yao katikati hapo ambayo lazima waifanye, lakini jamii ya Watanzania kwa ujumla ambayo inahusisha TFF pamoja na rais wake wamsamehe.
Tukirudi kwenye usajili wa Simba Sports Club, maana naona tayari una jezi ya Simba kabisa. Mpo kimya baada ya Moses Phiri, tutegemee kitu gani? Maana wenzenu Yanga kila kukicha na Azam wanadropisha visu vipya. Kwa upande wenu,
Muda bado upo mwingi, yani muda ni mwingi, hauhitaji kuwa na pressure, unaelewa eh? Tuna muda mwingi wa kutosha hapa katikati, tayari tushampata kocha. Kwa hiyo jua kwamba wenzetu wana makocha ambao walikuwa nao msimu uliopita, pengine msimu mmoja au misimu miwili, lakini wana makocha. Sisi tuna kocha mpya. Kwa hiyo wana Simba wajue nini kinachoendelea sasa hivi. Huyu kocha anayekuja, tukianza kutangaza tu wachezaji, kuna pahala kidogo tutakuja kufanya makosa kama yale tuliofanya mwaka jana, makosa ambayo yalitugharimu kuanzia kwenye Champions League kuja kwenye Federation, na pia yametugharimu kwenye ligi kuu pamoja na Azam Sports Federation Cup. Sasa tuna mwalimu mpya ambaye kimsingi hata hajawasili. Subirini, tulieni, mwalimu atawasili na uongozi unazungumza. Mimi sizungumzi kama kiongozi, uongozi unazungumza kupitia msemaji wao, kupitia CEO. Wamezungumza kwamba sasa hivi watu tunafanya usajili kwa kufuata pia mawazo na mapendekezo ya kocha mpya ambaye tumempata hivi karibuni. Kwa hiyo kutangaza tu wachezaji tunaweza kutangaza, lakini kutangaza wachezaji ambao watalisimamisha bara la Afrika linahitaji subira.
kutambulishwa kwa mchezaji ambaye ametoka Simba Sports Club saa 6 za usiku, Bernard Morrison BM3, kumeathiri kwa kiasi gani mashabiki wa Simba baada ya Bernard kutokea Yanga kuja Simba, lakini sasa ametokea Simba kwenda Yanga?
Bernard Morrison ni mchezaji mzuri, kitu cha kwanza lazima ujue hiyo, lakini Simba ni timu kubwa sana, haiwezi kutetereka kwa sababu ya Bernard Morrison. Wapo waliodhani kuondoka kwa Manara kutaiteteresha Simba, lakini Simba imebaki kuwa imara mpaka leo. Bernard Morrison hajawahi kuwa na shabiki. Bernard Morrison atashabikiwa na mtu yeyote tu, na leo akiondoka akienda Azam atashabikiwa na mashabiki wa Azam. Juzi walikuwa wanamtukana mashabiki wa Yanga, leo wanampokea kwa shangwe. Sio mchezaji mbaya, lakini ukijaribu kuangalia Bernard Morrison pengine ameigharimu timu kuliko vile ambavyo ameisaidia. Kuna maeneo ambayo kweli ameisaidia timu ya Simba, ni kweli ametoa msaada kwenye mechi ngumu, ameamua matokeo kwenye mechi ambazo ni za muhimu, lakini kuna wakati ambao unamhitaji Bernard Morrison kwa udi na uvumba, lakini huwezi kupata huduma yake. Uzuri wana Yanga wanamjua Bernard Morrison, uzuri amewasumbua vya kutosha. Sisi ndio tukawapokea ule mzigo tukamtuliza Bernard Morrison, wameona ametulia, wamemtamani tena. Ila uzuri pia kwa wanasimba wanajua kabisa kwamba Bernard Morrison alikuwa ameshapigwa teke kuelekea nje, hakuwa na nafasi tena ndani ya timu ya Simba. Kwa hiyo
Kwa tuamini kwamba Simba ni chuo kweli kama ambavyo yeye alisema. Kwa hiyo amemaliza mafunzo.
yeye, hayo ni maneno ya Bernard Morrison. Tulimchukua akiwa mtukutu, tumemtengeneza ameondoka akiwa mtoto mzuri, tumewarudishia. Na ninukuu maneno ya msemaji wa Simba Ahmed Ali kwamba masikitiko labda ya wanasimba ni kwamba amekwenda kwenye klabu ndogo, klabu ambayo haiwezi kumsaidia kufika popote pale kimataifa, ambayo ni Yanga.
Wala kuna mtu hakufahamu bwana, unaweza kujitambulisha unaitwa nani?
Bwana, mimi naitwa Mbudu the Boss, rais wa Jamhuri ya Wabobezi, na of course kama rais pia namshauri rais mwenzangu wa TFF amsamee Manara.
Na kuhusu uraia wa Tanzania, Bernard Morrison ameomba bwana. Tumaliza na hilo.
Kama nilivyosema, Bernard Morrison ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mzuri sana, lakini nje ya uwanja ana matukio mengi. Of course nje na ndani ya uwanja ana matukio mengi. Bernard Morrison aliwahi kutamani kumpiga kofi refari kwa kosa ambalo yeye mwenyewe amefanya.
Tushashuhudia matukio mengi ya utovu wa nidhamu kutokea kwake. Sio kitu kibaya kwa yeye kuomba uraia wa Tanzania. Amefanya juhudi kubwa sana kwa kujifunza lugha ya Kiswahili na ameitangaza lugha ya Kiswahili kimataifa, lakini sioni kama ana nafasi kubwa sana nikiangalia umri wake kwanza. Unanielewa? Umri wa Bernard Morrison sasa hivi tayari umeshasogea. Kwa hiyo hata kama tukimpa uraia kwa mantiki ya kwamba atasaidia timu ya taifa, sidhani kama ana mchango huo tena kwa muda mrefu. Lakini pia yeye anajua wazi akiomba uraia, anajua kwamba akiomba uraia kwenye timu ya taifa anayo nafasi ya kucheza, lakini nchini kwao hawezi kupata nafasi ya kucheza. Kwa anatafuta na yeye pa kujichomeka chomeka aonekane pia kwenye historia ya timu ya taifa, lakini sidhani kama atakuwa na mchango mkubwa huo kwenye timu yetu ya taifa, Taifa Stars.